Leo Waislamu kwa kuisikiliza hadithi hii na uzito wake, kuna watu ni kila kukicha wanawatia wenzao motoni. Ya subhana, huo huruma wenu nyinyi uko wapi ambao Mtume katufundisha? Badala ya kuhurumiana, kupeana maneno ya kupeana matumaini, kuelekezana dini na watu wanatoana tu peponi, wanapelekana peponi, wanatoana peponi, wanatiana motoni, na peponi wanapelekana wao. Wapo kikundi cha watu 15, 20, 30, wao tu ndo wanaenda peponi na mashehe zao. Subhanallah, Allah tuongoze sote. Muislamu wa kweli anamtamania mazuri mwenziwe. Ndipo aliposema Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haiwezi ikawa sawasawa imekamilika imani ya mmoja wenu mpaka afikie kuwa moyo wake muda wote anatamania kwa Muislamu mwenzake apate mazuri mazuri ambayo hata yeye anayatamania hayo. Sie tunapeleka mtachomwa na Mungu, wapumbavu, lugha ngumu ngumu, eti shehe huyo naye. Muda mwingine yupo katika membari, shekhe anatoa maneno kama anachanga kuni. Subhanallah, Bwana Mtume Muhammad anawafundisha masahaba namna gani wao ndio warithini wa kwanza wa kazi yake ya dawa. Anawaambia yasiru wala tuasiru, fundisheni dini iwe nyepesi inavutia, msifundishe dini kaonekana nzito ngumu. Kisha akawaambiaje? Bashiru wala tunafiru, wapeni watu maneno ya matumaini, musikatishe watu tamaa, musitawanye watu. Hadithi hii pia ni ya Bukhari, haina wasiwasi. Inna sa'yakum la shatta, ishi maisha yako. Aliamua kwa maksudi, yeye kaamua maisha yake awe anapenda kiremba. Sheikh Suleiman, yeye kaamua kuwa ni mtu wa nini? Kiremba. Ishi hivyo, asikutoe mtu. Ukihama hapo, hama kwa faida. Hakuna kuigaiga. Tumeingia msikitini, umemwona mtu kafunga hapa, kapendeza eh? Nawe kesho unafunga hapa. Kesho kutwa unamwona mtu kafunga hapa, ile imenoga zaidi, style ile kama kidogo nitakuanguka, nawe kesho Allahu akbar, unatandika hapa. Kesho kutwa unamwona mtu kafunga chini ya kitovu, nawe kesho kutwa pale, kama utaki, kama unaongea wala hujulikani kama unaswali. Yani wewe unaishi maisha yako. Kesho unamwona mtu anatikisa kidole na anatikisa kidole. Kesho kutwa unaona huyu kidole chake anatikisa kidogo kama indicator hivi, anapiga pembeni ile pa, pa, nawe kesho pa, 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 pa. Huyu kama anakoroga chai hivi, na wewe tena hivi. Uislamu hauko hivyo. Inna sa'yakum ukihama ulipokaa, hama kwa misingi na faida. Hama kwa misingi na nini? Ndugu zangu katika imani, kutoyaelewa haya, hebu twende katika maisha ya kawaida. Kuna mtu anakaa Kinondoni, nyumba 150,000, kipato chake 300,000. Kusimuliza maisha. Nenda Mbagala kwa Mpalange, chumba 30,000 40,000. Mshahara wako unafanana na kukaa chumba cha 40,000. Ishi maisha yako. Wengine wanapelekwa puta na wake zao, midume mizima. Mshahara wako 180,000. Mkeo anakwambia anataka jiko la umeme, anataka hiki, anataka hiki. Akitoka kwenda sokoni umwandalie daladala, huyu atembee mwenyewe. Kipato chako akiruhusu, ishi maisha yako. Mwaka mmoja Sheikh Juma niliwahi kupata ndondo. Niliwahi kupata ndondo Mikocheni. Wale watu wakanipeleka katika nyumba mbili, moja ya ghorofa Nichukue tabaka moja na nyumba ya chini, chukua nyumba nzima, unateua vipi? Nikamwambia zote sitaki, nakatandika. Kule chipsi 500, miguu ya kuku, samaki fungu 500. Unataka kuniweka huku fungu la samaki 3000, huku nakufa mapema. Wacha niishi maisha yangu Tandika, ndiko ninakoendana na mimi. Andazi shilingi 100, miaka 15 andazi bei yake 100. Unaishi maisha yako, usiyalazimishe maisha. Kijana anakwambia nataka chumba, vyumba viwili, apartment iwe na choo ndani na jiko na store. Unamwangalia una vitu gani? Ana kitanda, godoro, ndoo mbili na kinu. Vitu vyote unavitaka vya nini? Kakae Buza, chumba 40,000. Unaishi maisha yako. Unamuoa mwanamke unamjua ni mtu wa matawi ya juu, chai peke yake asubuhi 20,000, twende 20,000 mara mwezi 600,000, chai peke yake. We kipato chako 350,000, unatengeneza misingi ya kuwa mwizi ya matapeli. Huyu mwanamke katika sheria wanajua mashehe, kuna kitu kinaitwa kafaa au alkufu. Unayemuoa unaona unakwenda naye hatokuua mapema. Watoto zetu wanaishi maisha sio yao. Anakwenda shule anakutajia vitu anataka hivyo, sio wajibu wa shule, ili mradi kwa sababu kawaona watoto wa kitajiri wanavyo. Anataka simu ya milioni 3, we mtoto we chukua Tecno, japokuwa wakati mwingine inatukana. Maana Tecno haioni haya, wakati mwingine unaandika, unamtumia mtu message inakuja inatokea na kunya. Tecno inatukana. Lakini ndio uwezo wako. Subiri, itafika wakati na wewe utanunua simu ya milioni 1.5. Kwa sasa baki na hizi za kawaida, muhimu kwa wakati, kuwa na simu hizo smart, lakini nunua smart inayoendana na hali yako. Ukija hata msikitini, imamu aswalishe kwa mujibu wa maamuma wake. Hapa sio Madina eti tuswalishe usome surati al-An'am yote, tutakukimbia. Tuswalishe kwa tulivo. Waduha watini inna atainaka, ama unaikata mara mbili au mara tatu, sio ndio umesoma ndefu, lam yakuni mara hivyo. Tumeona tulivyoswalishwa hapa eh? Swala tamu, kiraa nzuri, lakini wakati inakolea mpaka wazee wakimbii. Ishini maisha yenu, hayo ndio maisha yenu, wagonjwa wa sukari na presha. Wewe umeng'ang'ania tunafikiri swala ya mvua unaswalisha masaa mawili, sunna. Sunna, kuna wazee huku. Unatakiwa uishi, angalia aina ya maamuma wako, unaweza kuwasababishia wakatoka katika sala. Mtu atakuja kukwambia unaona anafundisha watu waache sunna. Shekhe, kuna wakati tarku sunnati sunnatun. Kuna wakati tarku sunnati sunnatun, kuacha sunna ndio inakuwa sunna. Mazingira, kwa sababu Uislamu ni dini inayoendana na muda, kila muda na kila mazingira. Angalia mazingira yaliyopo. Aya 7, 8, 10, 15, umekwenda nyingi kwa aya zile fupi fupi, aya 20, siku umepiga nyingi. Lakini huwezi kutuswalisha shekhe wewe Yasini yote rakaa ya kwanza, Yasini yote maamumasie. Kesho tunahama msikitini, wateja wanapungua. Sababu wateja wetu si ndio nyie. Mkija mkiswali tukitembeza kofia, umeme unawekwa, maji yanapanda. Bila nyinyi nani anaweka umeme? Unaona zulia linapopendeza hivi, maanake linafanyiwa usafi, michango yetu. Sasa wateja kama hakuna, utakuja kufagia imamu na mkeo. Ishi maisha yako. Wazungu wametutoa. Angalia Surati Al-Hashr, aya ya 20, Surati Al-Hashr. Allah anatuambia la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ashabul jannati humul faizun. Siku zote kuonekana kwamba maisha hayafanani, hawawezi wakafanana watu wa motoni na watu wa peponi, kwani hakika watu wa peponi wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana. Unadhani hawa watu wa motoni, hawa watu wa peponi, kwa nini hawakufanana? Kwa sababu walitofautiana matendo na sifa. Matendo ya huyu sio ya huyu. Kwa hiyo usiigize, usiigize. Ukiigiza utaharibikiwa. Wazaramo na Wandengereko, sababu ndio makabila yetu. Siwezi kuwataja nyie Wadigo. Ufika wakati tukalazimisha kwenye sherehe ya kutoa mtoto, atafanya sherehe ya bilioni 2 na kukopa atakopa, sherehe ya tim tim. Baada ya siku 2 sherehe imekwisha, anakwenda kukopa unga. Huyu kaiga maisha. Mwenzio inawezekana uwezo ana, aliifanya ile sherehe kwa sababu ana watoto wengi na ndugu wengi walimchangia. Wewe je? Mimi sikubali na mimi nafunga mtaa, utakufa. Wazee wakatupa methali, usimuige tembo kutoa mzigo mkubwa. Haya maneno tumefundishwa na wazee, usimuige tembo kutoa mzigo mkubwa. Wewe toa mzigo wa saizi yako. Si unamwona hata Sheikh Mbuzi, yeye hata kitabu hataki kuumia, anatoa vikaranga vyake vinne vitano vinatosha. Wewe umemwona mtu kafanya sherehe ya kutoa binti yake siku 3, na wewe kipato chako kidogo, choo kupiga hodi ni heshima, lakini ukifika unamwona yule kachutama. Kabla ya kuingia, ukifika tu yule kachutama anajisaidia chooni, na wewe unafanya sherehe, unanunua hiki, unanunua hiki, unakopa, unahangaika miezi mitatu, macho yamekutoka. Ishi maisha yako, usiigize maisha, utaharibikiwa. Waislamu, muda sio rafiki, na bahati mbaya Sheikh Juma hakuniambia mwisho muda gani, na siku zote huwa nawaambia mie gari yangu ya Kichina riazi au kwang'aa, yani kadiri inapotembea ndo inazidi kuchanganya. Yani ukifanya masiara mimi nafika saa 5 hapa. Sijawahi kuchoka kuongea toka nizaliwe. Lakini Uislamu hivi ndivyo unavyotaka. Upande wa maisha yako ya kawaida, ishi kwa mujibu wa hali yako. Upande wa maisha yako ya kisiasa, ishi katika levo yako. Kweli na wewe ni mwanasiasa, lakini ishi kwa levo yako. Kuiga iga watu, ndio maana tunasikia leo watu kwenye mipira, mtu anaweka bondi mkewe, sio kiongozi na wala achezi yeye. Unauona wazimu wa kiwango cha juu, ni wazimu wa kiwango cha flyover. Uchezi wewe, mkitufunga na kupa mke wangu, kwani hujitoi mwenyewe? Mtoto wa watu unakwenda kumweka bondi kwa jambo ambalo wewe husiki sehemu yoyote, wewe ni mpiga makelele tu. Tuliwaiga wazungu, tukauvaa mpira, mpira ukawa ndio maisha yetu. Mtu akilala kesho timu yake inacheza, ikifika saa 6:30 kashaamka anawaza siku kesho itakuwaje. Na kuna wengine jana wakula vizuri hapa, hakula vizuri kwa sababu ya mpira. Subhanallah, tumefikia huko. Niliwahi kusema siku moja, mtanisame, unaliona dume zima miaka 30 kwenda mbele, Limevaa fulana na mtangaza mwanamume mwenzie. Ateba, wewe unamtangaza mwanamume mwenzio, hujawahi kumtangaza baba yako. Kwani usimtaji jina la baba yako mzee Kijemba? Unaenda kumtangaza mtu ambaye pengine hata kutawadha hawezi. Basi sawa, penda huo mpira wako, lakini usifikie kwenye dini. Ishi maisha yako, acha kuigiza igiza wazungu. Leo inafika wakati tumeondoa thakafa yetu, wazee mashahidi. Enzi za ujana wenu mlivyolelewa, siku ya Ijumaa, kipindi hicho kanzu tabu, sio leo kanzu nyingi. Ijumaa misikitini watu wanashindana kuvaa kanzu, kanzu ndio zimetawala. Tulipoamua kuiga maisha, leo tunashindana jezi siku ya Ijumaa msikitini. Huyu ana Manchester, huyu ana Arsenal, huyu ana Yanga, huyu ana Azamu. Tena wenyewe wanaipambia bwana, wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Subhanallah, tumefika huko kwa kuigaiga, tuliacha maisha yetu, tuna tamaduni zetu Waislamu. Watu walishindana makoti, viremba, siku ya Ijumaa kanzu zinawaka. Leo subhanallah, mijezi msikitini. Achana na Ijumaa nne, ndio Ijumaa basi subiri, andika Sheikh Juma, subiri siku ya Idi, utaona na vijezi vya Simba huko, takataka vya Yanga utaviona hivi tuko tuko tuko. Hata siku ya Idi watu wasijue leo kwenye mitaa yetu, leo Waislamu kwao ni siku ina ukubwa gani, wanavyoziona kanzu, makoti, viremba, kila mtu anajua leo ni siku nzito kwa Waislamu. Unaona chama JR siku ya Idi, yani kuna mtu yani anatamani yule chama we babake mzazi, hajawahi kutamani, ya Rabbi, kwa nini usingenifanya mimi niwe mtoto wa Sayyiduna Abubakar? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa Umar ibn al-Khattab? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa sahaba fulani? Eti anatamani angekuwa mtoto wa Chama. Mtu mmoja alisema, yani Mungu huyu Chama huyu dhambi zake zote tupe sisi tugawane. Watu wamefika huko kwa maisha ya kuiga ujinga. Inna sa'yakum la shatta. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati hum, kama tufanani. Watu wa peponi wana maisha yao na matendo yao, na watu wa kimotoni wana matendo yao na maisha yao. Basi hakikisha teua maisha yako uishi nayo hayo yakakutoe. Hata mtu akikuuliza kwa nini unafanya kitu fulani, uwe na majibu toshelezi. Uwe na majibu toshelezi, yanatosha. Hata kwenye dini wanavyuoni walikosoana, walielekezana vizuri tu, lakini alitokea labda mmoja ama wawili, ubinadamu uliwachukua katika kukosoa kidogo, walitumia lugha ngumu, basi watu wanadhani ile ndio nini, ndio sunna, wanaivaa. Sasa umeingia mfumo wa kutukanana. Unajua, kwa sisi watu wa pwani kuna mabwawa huku kwetu kule Tandika Tandika kuna sehemu inaitwa Yombo. Ukimwona mtu bwawani anaoga, akavua nguo zake kaziweka pembeni, anaoga Akija chizi kavaa nguo lakini mbovu mbovu. Chizi akizichukua nguo za yule anayeoga mzima kaondoka nazo, yule akatoka mzima mzima kwenye maji, anamkimbiza chizi aliyekuwa na nguo mbovu ambaye kabeba nguo zake, yeye anatoka hana moja. Wawili hawa chizi anakuwa nani? Nyinyi mnanielewa ninachokisema eh? Wewe huna nguo, jistiri. Ukimkimbiza yule chizi unakuwa mwenzio zake anazo zinazofanana na yeye, sababu yeye chizi zake mbovu mbovu.
Kwa hiyo kuna wakati ukijibizana na watu unaonekana wewe ndio huna akili. Ni bora ufanye nini? Nyamaza. Tunaugawa umma kwa kuacha maisha yetu. Tunaugawa umma. Yaani kuna watu wamejiwekea wao wanasubiri watu kuwaradi tu. Na muda mwingine kuna kisa kimoja. Kuna kisa kidogo kule kwetu vijana sisi tunapenda kufuatilia fuatilia wakati huo tupo vijana sana. Sasa hivi tena ujana nyosha huo umeisha, miaka 50 na bado kijana unatafuta 60 tena. Yaani mtu akiteleza tu muogo akasema muodo, mnaambia oya kachapia. Sasa siku moja tulikaa mahala, kuna bwana mmoja alikuwa anaongea akakosea. Musa akasema musha, saa 6 akasema shashita. Kijana mmoja akanyanyuka, oya msikilizeni, Musa akasema musha, saa 6 akasema shashita, kakoshea na yeye kakosea. Yaani ile kutangaza kukosea kwa mwenzake, hatimaye na yeye kafanyaje? Badala ya kusema kakosea, yeye akasemaje? Kakoshea. Ndio wakosoaji wa leo, wanamkosoa mtu alafu yeye ndo anakosea zaidi. Ndio hali iliyotokea, inabidi tuwanyamazie. Siku moja mimi niliwahi kutoa namba, jamani, kuna bora tukae chini tufanye mdahalo, anayejiweza nitafute namba hiyo. Hakuna aliyesogea mpaka leo, lakini wanaongea pembeni. Unaamini zile namba hawakuziona? Wanaogopa njooni. Lakini tuanze sasa, mimi nimekaa na media zangu, natafuta Darsa TV, Mtoro TV, Saibugao TV, Mziwanda, nikazijaza kwamba leo sasa namshambulia Sheikh Juma. Yeye anashambulia kule, mimi ninashambulia. Ugomvi wa wanawake huo. Wanachora mstari katikati, wamemaliza kucheza rede, washafungana, kina mama kule, akina mama kule, wamechomekea madira, vini tishi tishi. Ugomvi wa wanawake. Wanaume hawagombani hivyo. Wanamume wanakaa wanayamaliza. Wanamume, ishi maisha yako kama mwanamume. Kuna maisha mwanamume anatakiwa aishi, na ikifika kwenye dini kuna maisha Muislamu anatakiwa aishi. Ukiwa maamuma, kuna maisha anatakiwa maamuma awe. Kama imamu, kuna maisha imamu anakuwaje. Imamu tena jamani, tunamwona anatembea na pande la India, anatafuna barabarani. Kweli sio murua kwa watu wote, lakini kwa imamu mbaya zaidi. Bwana, salamu alaykum imamu, safi barabarani, pande la Hindi. Hayo hayafanani na hadhi yako. Jiangalie, jitathmini kwamba mimi imamu kweli natembea na kula barabarani. Kuna maisha unatakiwa uishi, usiigize. Mbona Libya imamu anatoa hutuba akiwa amevaa suti Libya? Hapa Tanzania imamu waswalishe watu kwa vile walivyozoea, vaa kanzu, funika kichwa, sio unachomekea tena, iwe imetokea dharura tu na mwenyewe ujilaumu. Usiwe utamaduni wako vijana kuuliza hujasoma. Msomi aeleweki. Leo asubuhi unamkuta kafunga hivi, baadaye kafunga, yote inafaa. Hapana, ishi maisha yako. Maneno ni matamu na maiki tamu zaidi, lakini mimi nahisi inawezekana kuna watu wanataka kuniuliza maswali ili nitoe nafasi ya maswali. Nilichokikusudia nifunge maneno yangu. Dunia inatupeleka inapotaka. Dunia inatupeleka inapotaka. Kwa maana inatupeleka kuwa maisha ya kidunia kama dunia tuyape nafasi kulikoni utu wetu na dini yetu. Tuishini maisha yetu, tusihame, tusihamishwe na mafuriko ya kidunia yakatutoa kwenye utu wetu. Tuishini, mkubwa ajulikane kuwa mkubwa na mdogo ajulikane kuwa mdogo. Tuishini, shekhe ajulikane kuwa shekhe na mtu wa kawaida ajulikane kuwa ni mtu wa kawaida. Haya ndiyo maisha yetu sisi Waislamu.
Angalia Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ya Muslim aliwaambia, i'malu i'malu kullun muyassarun lima khuliqa la. Wasomaji wanajua lugha iliyotumika kubwa hapa. I'malu, fanyeni, fanyeni kila unachotaka kukifanya. Mwingine yeye biashara, mwingine kazi, mwingine kusomesha. Ukifanya kazi si yako, hata kama ulikuwa na msingi gani, utajikuta kila siku unashuka, kwa sababu kullun muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja katengenezwa kwa kuwepesishwa kwa kile alichoumbiwa. Kila mmoja ana kipaji chake. Ukiona umepambana kuhifadhi Qur'ani, unaishia juzu 3 juzu 4, mshukuru Mungu, hilo jambo sio lako. Kasome fiqhi, kasome fiqhi. Umeona umepambana fiqhi haikubali, kasome hadithi. Kullun muyassaru lima khuliqa la. Ukiona genge alikubali. Kuna mwingine ana kipaji cha duka la bidhaa muhimu, unga, sukari, ndio kipaji chake. Wewe unataka kwenda kuendesha daladala utoboi, kipaji chako kutoka huko. We mpaka leo una miaka 32 unakuwa na ndoto utafanikiwa kucheza ligi kuu, bado uko mchangani. Acha hizo habari, nenda kajifundishe adhana, uwe muadhini msikitini. Ikiwa mpaka miaka 30 hujacheza hiyo ligi kuu, sio kipaji chako. Kullun muyassarun lima khuliqa la. Fanya jambo lako, usiigize. Mbona yule analipwa milioni 40? Kile kipaji Mungu kampa wewe, hajakupa hicho. Wewe fundi viatu, kaa kazi yako kushona viatu. Kaa kwenye jambo lako. Tusihamishwe. Na sisi watu tunaoitwa walimu wa dini tunajisahau huko. Maisha tunaoishi nayo sio kabisa. Mafuriko ya dunia yanatusukuma. Leo, jana tulikuwa tunajadili tarehe 8 mwezi ujao kuna mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika Azam Complex. Mwezi wa Ramadhani itakuwa kuna mashindano ya Qur'ani. Lakini inasemekana tarehe 8 hiyo muna jambo lenu. Hapo ndani yake kutakuwa na vitu vitatu. Kutakuwa na mashindano ya Qur'ani, lakini ya dhuhuri ama alasiri baadhi ya misikiti kutakuwa na darasa za tafsiri. Wakati huo jioni, si saa ngapi, kutakuwa na jambo lenu. Je, shehe, kwenye darasa utapata watu? Watu washaanza kwa shehe, hii siku tuachie, hii siku siweke darasa hii. Bali ikifika magharibi jitahidi, ikiwezekana inapo inaka igawe mara hizo. Inna a'tainaka al-kauthar. Allahu akbar. Kipande kilichobaki, manake watu wana jambo lao. Hii ni dunia na huu ni mpango maalum. Leo watu hutuba inatoka, mtu anachati msikitini. Inatolewa hutuba ya Ijumaa, Muislamu kaja anachati. Yani imefika wakati mpaka muda wa ibada pia tunaona hautoshi. Mtu gani unashindwa kutoa dakika zako kwa ajili ya Allah, alafu tunataka tubarikiwe? Maisha ya kuiga hayo, maisha ya wazungu waachieni, sisi tuna maisha yetu, tubakini katika maisha yetu. Hii ndio mada yangu, usiigize maisha, usifuate mkumbo, utaharibikiwa. Hakuna aliyefuata mkumbo ila aliharibikiwa. Nyie mashahidi, 94 ile mpaka 2005, ni mashahidi mambo ya kufuata mkumbo, nguvu ya kafu, chama cha kafu, nguvu ya kafu. Kuna watu walikuwa wanatoa aya kwamba kafu ndiyo chama cha Waislamu, chama cha Mungu kinashindwa.
Siku zote kinashindwa tu chama cha Mungu hicho chetu sisi. Chama cha Mungu hakiwezi kushinda. Ala inna hizballah humul muflihun, ndio Mungu anasema. Lakini tuliaminishana tena, mtu anakusomea na aya kabisa, Qaf wal Qur'ani. Angalia Mungu kaitaja Qaf wal Qur'ani. Sina maana tuame kafu, yani inafika wakati tunafata fata mkumbo tu. Kila siku mimi nawaambia Kafu mpango wa hela, Chadema mpango wa hela, CCM mpango wa hela. Asinune mtu hapa. Kila mtu aangalie kullu muyasaru lima khuliqa. Angalia urefu wa kamba yako kale huko. Wewe unakula CCM nenda, wewe unakula Chadema nenda, tusilazimishane, hakuna chama cha dini. Isipokuwa mwenye akili timamu hatoangalia chama, ataangalia mgombea makini. Ataangalia mgombea makini. Nitampa kura yangu yule yule makini kidogo. Maana yake kuna afadhali na potelea mbali. Tusipelekeshwe. Sisi ni watu tumeumbwa, watu wa mantiki wanasema ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Si mnanielewa? Tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana hivyo kwamba mimi napenda mwanamke mwembamba, hatukubaliani, wewe unapenda kibonge. Maisha ndio yapo hivyo tu, ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Mume Yanga mke Simba, tumekubaliana tusikubaliane. Makubaliano yetu ni kutokubaliana. Yaani kuna mtu hiyo dini hapendi kabisa, lakini anapenda kuachia ndevu. Mwingine anapenda dini lakini yeye na ndevu hawaelewani. Tumekubaliana tusikubaliane. Yaani matumizi mazuri ya akili ndio msingi wa dini na maisha. Sasa nguvu zinazotumika mabwana, tunakwenda kugombanisha watu. Tunafika wakati hatuzikani kwa sababu ya shikamoo, tunakosana na wazee wetu kwa sababu ya shikamoo, tunakosana na ndugu zetu kwa sababu ya vyama vya kisiasa, tunakosana na ndugu zetu kwa sababu ya vilabu vya mipira. Hapana, huko tusifike. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حي على الفلاح.